Welcome to my channel. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kushare na marafiki zako. Niko na udaku ndani ya nyumba kuhusu Zari. Okay, so next on Zari, Susan atamanage kumfanya Linda achizi. Akina niliwaambia tu. Then Linda atajaribu kujiua kwa balcony juu akili yake haiko sawa, but watu akina Dylan watamsave na wampeleke tena hosi ya mental. Wakiwa hosi, Harriet ataona Zanel na Dylan wakiwa pamoja and then akasirike juu ya wivu. Then Sakina atapigia Dylan simu kuhusu BN. Unfortunately, Dylan wakimkimbiza Linda OC alisahau simu kwa study room. So Sakina hakumanage kuongea na yeye, ndo ataacha message kwa simu, yani voicemail, voice message ya tunaita voice message. So ataacha hapo, then BN atakam apate message ya Sakina na ukweli imejulikana kuwa balozi alizikwa SQ. So Lola, Susan na Sakina watakamu haraka kuchukua simu, but unfortunately BN ashaichukua, then BN atajua mambo iko hapo hivyo, so akaamua kupelekea mamake mwenye ako huko mental hospital hiyo simu aweze kusikia hiyo voice note. So na Lola atajaribu kumadvise Ben na kumbembeleza, usipeleke police station, utafanya nini? Utafanya dadi yetu Dylan aweze kupata ngori, aweze kushikwa. But si unajua sasa, si mnajua BN anakuanga na beef na wao, so hawezi ingia box yao. Yeye alifanya kupelekea Linda hiyo voice message, then Linda naye atahepa OC, then akam kuchimba kaburi. Lily obvious na mdaku atakimbia kushow Dylan eti Linda amerudi, naye Linda na Gateman. Linda amebembeleza Gateman, wanafukua kaburi na yeye. So na Dylan atakuwa akimkataza Linda asifanye hivyo, but kidogo already mara makarau polisi washafika. So hapo pa kushtaki tutaona tu mwenye alipeleka hiyo maneno mbele. So makarau watachimbua mwili wa balozi then wabebe waende na body remains. Watashikwa wote kwenda kuandikisha kesi. Ishmael ataenda kwa Harriet kumshow kuhusu babake. Shida ni Harriet, imagine atajua ni Dylan ndiye ameweza kufanya hicho kitendo kwa sababu mwili wa mzee balozi umepatikana kwa boma yake. Then mashetani nao Suzy na Isaac. I really hate these people. Watamkidnap Nina ili asiende stenje, asiende police station kusema maukweli kuropokwa mariali. Si mnajua kwa kanina ketu penye kako na roho nyepesi. So Nina atakidnapiwa hata manage kufika police station. Acha tuone venye kutaenda. Na msisahau kulike, kushare na kucomment. Please, nawapenda nyinyi wote. Stay connected, stay tuned, more is coming.